Chance to adults who had dropped out of school because of school fees or other societal problems. He started the program at Kenya Polytechnic, of which was received very well by the institution and the general public. The number of students grew day by day, but after a while, Kenya Polytechnic was awarded a charter to be a fully fledged university. He had to look for another training center. The number of students grew day by day, but after a while, Kenya Polytechnic was awarded a charter to be a fully fledged university. He had to look for another training center. He partnered with a lady who had space in the city center, but later on, because of competition, the lady opted to adapt the idea and she pulled out.
Yeah, this is how my day starts. Yeah, when I say goodbye to my family, I go to work direct, and I love this routine. Yeah, every morning, and I feel encouraged. Yeah, to go and work daily. I feel very happy. Yeah, this is just for some times, for a little while. Then I'll be driving very soon. I know that. Masomo na value sana, and kwa sababu bila masomo huwezi ukakuwa mtu. As in, huwezi ukafit in the current society, na huwezi ukapata something that is kitu yenye itakusaidia kwa maisha. Good jobs, lazima ukuwe umesoma. And my aim is to do a degree, then a master, then a PhD, then I become a lecturer in a public university, like Nairobi University, and yeah, something like that.
He approached an institution that seeks to develop community in Marurui area in Kasarani, and they gave him space. He has been able to change lives, and that was the birth of Second Chance Educational Center.
Second Chance Adult Center, where we give adults, or rather people that never had a chance in education, we give them a chance to have the second chance in education, regardless of where you stopped. So we give you another chance. Yeah, so the beneficiaries of this program are adults aged 18 years up to 55 years. And mostly the reason why we came to this point is because we are near a slum, which is called Marurui slum, or rather Jua Kali. And there are so many people that are not learned. About 85% of women that live here, they are illiterate, meaning that they have never even, others have never even gone to school. So we saw the need of opening such a program here, and people have been benefiting. In fact, mostly women. The highest number that have benefited here is mostly women, because women are the most affected by illiteracy, even in the whole country in general. Statistics show that 50% of children that are born by illiterate women die before the age of 5. So we want to ensure that we give them a chance to get education and to make sure that they can get good jobs and stop being dependent on their husbands. Oh, Second Chance has been here since 2011 March. That is when we were accepted, or rather we were given a green light by the organization to start the program here. And we've been, okay, the journey has not been so smooth because we've been having challenges of books, challenges of teachers, and even getting the students themselves, it has been a challenge. Yes, yeah, there have been challenges here and there, especially when we came to this point, to this place. The community never knew what we were talking about, especially for an adult to go back to school and start studying again. So they took time To understand us, or rather to understand what we were talking about when it comes to education. But we thank God because after some time, they have understood and they have started now responding. Good morning, class. Good morning. So how are you? Yeah, I'm happy to see you yet again this morning. And
The center boasts of excellence from the students who have passed through the program.
we are in the science lesson.
In 2011, they had 6 students learning languages, 5 students being able to complete class 8, 4 students having been able to achieve their secondary certificate.
I want us to go through what we call weather instruments. Can someone give me an example of a weather instrument? Yes. Wind vane, yes. Rain gauge, yes. Yes.
2012 results are yet to be released.
Wind sock, that's very good. Temperature. Yes. Thermometer, that's good.
That most of the students will pass with flying colors.
Another one, which instrument we use to measure the speed of the wind? Yes. Wind sock, yes. Uh-huh. There's still another one. Wind vane, it is used to measure the direction of the wind. Another name, anemometer. Is that okay? Yes. Yeah. So we use these instruments, they are called weather instruments, to know whether it will rain so that we can prepare to know the direction of the wind. For example, for the people that are, they sail with boats, it is very important to know the direction of what? Of the wind, because their boats are, you know, they go because of they move because of what? The strength of the wind. The other thing is that weather instruments are very important because, for example, in tourism, the tourists are able to know the weather of where they are going. As you know, there are so many, you know, there are four seasons, namely together. Then we have three instruments that are used to measure wind, and it causes what we call damage. So it is important to know the speed of what? Of the wind. It measures the speed of the wind. It is important to know how strong the wind is.
Kwa majina naitwa Margaret Wangui na nimekuja hapa Second Chance kusoma. Nilianza last year mwezi wa 3. Niliona tu wameadvertise, kasema kuna Second Chance, na kwa vile sikuweza kusoma nikaona nirudi ndio nisome, na nimefanya class 8 last year December 3rd, na nangoja majibu itoke na nitaendelea na secondary ndio niweze kuwa na knowledge. Ndio hata kama ni mambo yangu ya kwenda, hata kama niko account, najua hata kujiandikia, hata kuweka pesa nikitaka kuwithdraw, sitakuwa nikitafuta ati mtu wa kuniandikia, na nione kama nitaendelea.
There is one is
Na naamini ya kwamba Mungu atanisaidia niweze kusoma na nifanye form 4 na hata niendelee, hata nifanye hata course.
and then evaporation. Evaporation.
Ningewahimiza hata hao ni vyema warudi shule waweze kusoma, wajue kuandika na kusoma, hata kujiandikia hata barua, ndio waweze kuendelea, tuendelee hii nchi mbele.
Just a reminder, we are learning
Na wakirudi kusoma watafaidika kama vile nimefaidika, kwa sababu kuanzia vile nilianza last year March, si vile niko sasa.
remember it is still the game of what? The game of mathematics. Have you ever heard about mass?
Sasa najua hata kujiandikia barua, hata mahesabu najua.
What is mass?
Hata nikienda kwa bank naweza hata ku withdraw pesa yangu mwenyewe, najaza form, na mbeleni singeweza kujaza.
Okay, then mass.
Ningetafuta mtu wa kunijazia ama bwana yangu, mwambie tuende na yeye kwa bank.
And when we talk about weight and mass, they have some difference. Weight and mass have
Sasa nashukuru kwa haya yote.
mass, while
Nime overcome challenge mingi. Kwanza wengine wana ni discourage, wananiambia sasa unarudi kusoma ufanye nini?
yes, gravity times gravity.
Si wacha watoto wasome.
When we talk about gravity, gravity is only for 10 kilograms per so 1 kilogram carries 10 and this is on Earth.
Na hiyo ni challenge ya kwanza. Ya pili, unaambiwa unarudi kusoma na watoto, na wewe ni mama mzee, hata uko na wajukuu. Lakini haya yote mimi na overcome.
On Earth only.
Na nasema mimi mwenyewe nataka kusoma na nitasoma na nitawaonyesha, wataona tu matokeo yake.
So when you go to measure the weighing machine and you find that 60 kilograms, what is
Hivyo ndio ningependa kusema.
Hata watoto wangu wenyewe, kuna kijana yangu first born alikuwa ananiambia, sasa hii masomo mingi unasoma ni ya nini? Si utafute biashara ufanye. Na mimi nikamwambia sasa biashara nikifanya na sijui hata kuandika, hata ku account mambo ya biashara yangu, nitaweza biashara? Si nitasoma na nikijua kuandika na kusoma ndio nitafungua hata biashara. Haya yote napitia haya yote. Lakini mimi sina neno na sijali kwa hayo, nitasoma.
Kwa majina naitwa Michael Njiru. Mi ni mwanafunzi hapa na ninaendelea kusoma. Niliona hii advertisement kwa kanisa, kuna wale ambao wanahusika na masomo ya hapa, ambao walikuja kanisa mahali mimi huwa naenda kanisa, na walikuwa wanajaribu kuadvertise ama kuelezea watu jinsi wanavyoweza kuja mahali hapa na wasome katika eneo hili la Marurui na Kasarani yote, kuja hapa ndio waweze kusoma. So nikakuja hapa kwa center nikaulizia kile ambazo wanahusika nacho ama kile wanachofunza hapa. Nikakuta wanafunza mambo mengi, wanafunza primary, wanafunza secondary, wanafunza languages kama English, wanafunza even Germany, France. So katika hiyo nikachagua mambo ya kusoma kama language kama English ili niweze kuwa competent. Because unaweza enda mahali fulani alafu you want to express yourself with English. Na hasa ukiangalia Kenya yetu ama mahali tupo, kuna lugha mbili ambazo zinatumika hapa nchini, kuna Kiswahili na kuna English. And sometimes you go unakuta you are mixed up with the other groups ambazo unaweza express yourself with English, unawaambia nini, ama ukienda mahali kwa ofisi unaona vitu kama hiyo. So nikaona ni muhimu nikuja hapa niweze kujifunza English, maybe I combine with Germany or France, alafu niweze kuwa competent katika maisha yangu. Kuna mambo mengi sana ambayo ninatarajia kupata hapa ni ili niweze kuwa competent ama nikuwe mtu ambao ni mzuri katika kusaidia ulimwengu na hata katika hii area. Na ninaendelea vizuri. This is about my second year and I'm doing well kwa kupitia zile mitihani ambazo tumekuwa tukifanya hapa tukitahiniwa na wao, nimekuwa nikiona ninaendelea vizuri. Na pia wakati niliingia hapa nilipata watu wa aina tofauti, nikakuta kuna watu wazee kama mimi, kuna watu wengine ambao wako umri mdogo, kuna wengine wako zaidi ya miaka yangu. Because I'm about to 40 years. There are those who are about 45, 50, there are those who are 20, there are those who are 23. Like primary we are getting below about 12 to 13. Maybe mtu wa kusoma kwa jambo hili ama lingine. Kuna wale ambao wako 23 years ama 20 ama 18 ambao pengine ulisoma mpaka form 2 ama form 3 uka drop out sababu ya ukosefu wa fedha. So wanakuja hapa wanakuwa accommodated na tunasoma. So they don't put the barriers ati ya kusema wewe hatutakuchukua ama wewe tutakufanya hivi. So they correct all those people, they divide them into groups, alafu wanajua vile watawafundisha. Na because ni mahali ambapo pengine haulipi pesa mingi, pengine ni kitu kidogo, kuna volunteers, they have competent teachers ambao wanakuja, wengine ni wale wamemaliza class form 4, wanakuja wanajaribu kusaidia wale ambao wako hapa, because it's a kind of community development. We want to eradicate it, kutoa ile mambo ya illiteracy ya watu katika kijiji ama katika maisha yale ambayo tunakaa mahali hapa. So I'm enjoying myself and naona iko sawa. Yeah, I have a lot of dreams in my future because for one, I'm married and I have kids. And ili niweze kuwalea ama kuwaweka katika msingi mzuri, I have to lay out my background. And as a second chance, this situation vile inaitwa, it is never late. You can start even when you are old. So my vision ama ile mpango ambayo niko nayo ni ya kwamba kama saa hii niko na biashara ambayo nimewekea my wife. So if I learn more on how to expand that business, maybe kuweka vitu hata kwa internet, because in this institution they also offer free computers. So nikisoma mambo ya computer ninaweza enda ni log in hiyo mambo ya business yangu kwa computer. So unakuta nitakuwa napata business from that what that huyo mtandao. Unaona ile inaitwa inaitwa e-commerce kwa mtandao. So I'll be okay kufanya hiyo biashara. So ninakuwa na wakati pengine tuseme nimeenda, I can be able to even explore the world with the education that I will be getting here.
And na watoto wangu pia wakati nitakuwa katika hali ya kupata fedha ninawasomesha vizuri, wakikua pia wataona baba yao ni mtu pia yeye alisoma. Na hiyo inani encourage sana because sitakuwa chini kwa ile watu wa kiwango ya chini, itakuwa katika wale watu ambao wako kiwango ya juu.